Niwashukuru sana Watanzania kwa ujumla wenu kwa kutazama Jamvi TV. Ni habari ambayo inatupa mwongozo wa Tanzania na hususani katika kujulishana taarifa mbalimbali zihusuyo uchumi wa bara letu na Tanzania yetu kwa ujumla wake. Watanzania, ni wajibu wetu kufanya kazi. Tukifanya kazi lazima tukusanye mapato yatakayojenga uchumi wa Tanzania. Siwezi nikamsema mtu vibaya kabisa. Kwangu mimi kwenda kufanya kazi binafsi kwenye mashirika binafsi, kwenda kufanya kazi, hao ndio walionipoteza mimi. Lakini wasanii lazima tutazame tu kwamba tunafanya nini na kwa faida gani. Lakini hata hao ili tuweze kuwadhibiti hao tunaowatumikia, lazima tuwe tunaingia nao nini? Mkataba. Kwa mimi nitapiga kampeni nchi nzima, lakini mkataba wangu ni milioni 100 au milioni 50, ziwepo hapa. Zikiwepo hapa ndizo zitakazo kusaidia wewe. Haiwezekani bwana, sisi unakuwa kama makapi. Sasa mimi leo nikikwambia kama nimesomeshwa na chama tawala, nimekitumika kama nilivyoeleza, nimetumika kwa muda mrefu. Lakini leo ukitazama unasema ah, jamaa yule la, jamaa yule jamaa katumika sana yule, jamaa katumika sana yule. Ni kweli. Mimi siwezi kulaumu, naamini wapo waliotangulia mbele za haki na wapo ambao wapo. Sasa wale ambao wapo wamesema amelaaniwa anayemtegemea nani? Mwanadamu. Mimi nasema namtegemea sana Mwenyezi Mungu, lakini Mungu humtumia mwanadamu. Mtazame Yusufu. Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 11, Yusufu ni mtu wa mapito. Kwa hiyo haya mimi kwangu ni mapito. One day my dreams it becomes true. Kama nimewahi kuwa kiongozi nikiwa kidato cha tatu, kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana huku nasoma sekondari, mwenyekiti wa umoja wa vijana, nimehudhuria makongamano ambayo ni ya kutisha. Mimi nimesafiri na Mwenge wa Uhuru kwenda tukiwa na Ali Matusia ambaye ndio alikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2010. Nimekwenda Bagamoyo, nimekwenda Chalinze. Kabla hajazungumza Ali Matusia, anazungumza kwanza mimi nikieleza dhima ya Mwenge wa Uhuru.
Labda utufahamishe kitu kimoja kwamba wasanii ambao wanaigiza sauti za watu mbalimbali kwa sasa hivi wamekuwa ni wengi sana. Kwa maana kwamba kumekuwa na competition kubwa sana katika sehemu ambapo wewe upo.
Ndio.
Sasa tuambie changamoto hii, ukiangalia uwezo wako, malengo yako, lakini na hawa ambao wanakuzunguka wewe, unajichukuliaje na unazungumziaje swala la wengine jinsi wanavyofanya na unachokifanya wewe?
Ukiona ule ni moto na unaona unawaka, huwezi kuusogelea. Nakupa mfano. Nataka niongee sauti moja hapa itwende sawa, eh? My dreams last night from God was infrastructure me to remove all ashes in Uganda. My name is Idi Amin Dada, force of army in Uganda. The ashes, we are still here in Uganda to build the railway. Now railway is finished. We must be remove all ashes. I give the ashes 8 days must be out. If you sit here after my deadline, just wait what's happened to you. Nimesema ule ni moto, ya? Sasa kama ule ni moto lazima uogope. Kwa hiyo huwa sisogelewi na msanii wa aina yoyote. Ni yani katika majumuisho.
Kwa hiyo hiyo sauti umeitoa kama
Idi Amin.
Na unalenga nini sasa? Kwamba unawaambia wewe ni zaidi yao au unawatisha au unafanya nini? Hem, tuweke sawa hii.
Wao wanafahamu, ya? Wanafahamu kwamba huyu jamaa alipotea na kilichompoteza si kushuka kwa sanaa, kilichompoteza ni majukumu mengine. Kitu cha kwanza ambacho kumweleza mzee nikikutana na Mheshimiwa Rais JPM Dr. John Joseph Pombe Magufuli, cha kwanza vijana hatuna ajira. Na kama tuna ajira, mimi namuomba tu, kwa sababu mimi nimetembea Tanzania hii takriban yote. Yapo mapori, wapo watu ambao ni wawekezaji na wafahamu wawekezaji wapo ambao wana mapori na hayafanyi kazi. Wale watu wale, yale mapori yale, vijana sisi tupewe matrekta tu. Tupewe matrekta kama ni matano, bwana afisa kilimo, bwana mifugo. Sisi vijana ambao tuko mjini hapa, twende kule.
Kachape kazi.
Tukachape kazi, hata JKT hawa. Twende tukalime kule.
Tukafanye kazi kwa sababu tunajadili viwanda, nchi ya viwanda. Kwa hiyo ndio hili ndio namuomba. Sitaki mimi hizi pesa za kupewa hizi, sitaki. Tukipewa matrekta najua ameajiri wingi wa vijana ambao hawana ajira.